صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo farad.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه وخليله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallama an shahr Ramadan: awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Maashara al-hadirin, tukiwa tuko katika msikiti wetu Masjid Rahim siku ya leo Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa siku ya leo ndiyo siku ya mwisho katika siku 10 la mwanzo, huku tutaka kuingiliwa na siku za 10 la katikati, kama alivyotuambia Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, kutuonesha fadhla na baraka na rehma ambazo kwamba hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akituambia awaluhu rahma, 10 la kwanza ni rahma. Rahma ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazimimina, anaziteremsha kwa waja wake wema ni nyingi sana, la tuhsa, huwezi kuhisabu. Miongoni mwa rahma ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo mimina kwa waja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuanzia mwezi ukiandama, awal ya siku ya kwanza ile, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ana utaqa, watu ambao kwamba wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Hii inaendelea mpaka siku ya mwisho. Idadi ambayo kwamba itapatikana mpaka siku ile ya mwisho, watu kadhaa wameachwa na moto wa Jahannam, wamekombolewa, basi inakuwa idadi mara mbili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia ofa ya kukombolewa waja na moto wa Jahannam. Tena tunaambiwa kulluhum mustahiqun bi Jahannam, watu hao wameshaandikiwa katika tasjili zao ya kwamba wataingia motoni, lakini kwa baraka na rahma ambazo kwamba hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamimina rehma zake Miongoni mwa rehma ambazo kwamba tunazipata ni kwamba tunaatwa huru na moto wa Jahannam. Ikhwat al-izza, masiku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamimina rehma zake si Ramadhani peke yake, bali kuna masiku mengine kama ayyam ambazo kwamba zinajulikana ashru Dhulhijja. Hii Allah subhanahu wa ta'ala anamimina rehema yake kwa waja. Kadhalika kuna siku ya nisfu Shaaban, yawmul hukmu, pia Allah subhanahu wa ta'ala anamimina rehema zake kwa waja. Kadhalika katika siku za Ramadhan, masiku yake kuna siku moja ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ni siku yenye cheo kikubwa, ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha malaikatur rahman katika ardhi, huku wakiombea amani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni siku adhim ambayo kwamba hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwat al-izza wa ahbab al-kiram, tuko katika kumi la mwanzo ambapo kwamba tumelimaliza leo ikiwa ni tarehe 10. Tujiulize ndugu Muislamu, umefaidika na nini makumi haya ama siku kumi hizi za mwanzo kuanzia moja mpaka leo 10? Katini ujiangalie, kwa sababu mambo mingi sana Allah subhanahu wa ta'ala amefanya sahali kwamba shetani la'natullahi alayhi amefungwa, ndiye ambaye kwamba anatushawishi, anatuwekea kasal, anatuwekea uvivu, lakini amefungwa. Je, kuna khairati gani ambapo kwamba wewe umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna itikafu umekaa, kuna Qur'an umekhitimisha, kuna adhkari umeleta, kuna mambo fulani ya khairi umefanya, sadaqat. Jiulize, je, kumi hii imekupita na wewe bado hujapata ghanaim, hujapata ghanima? Basi ndugu Muislamu, inafuatia sasa ni kumi la pili. Kumi la pili tunaambiwa nini? Maghfira. Maghfira ni kitu kikubwa sana. Sote tunakosea, sote tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kila lahdha, kila sekunde. Sasa hili ni kumi Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake maghfira. Kama kumi la kwanza hukuweza kulipata, ndugu Muislam, kumi la maghfira lisikuwate. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na kutuelezea kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Aya kama hini tuliyosoma, kuna vifungu fulani ambapo kwamba yatuonesha Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia rahma, anatusikitikia. Akataja kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba iliyoteremsha Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo ikiwa wewe ni msomaji Qur'an, yatakikana usome sana Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, napo ndipo ambapo kwamba Qur'an imeteremshwa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja msafiri na akamtaja mgonjwa. Hii pia ni kuonesha rahma. Wewe ni msafiri, unasafiri, basi umepewa nafasi ya kwamba Ramadhan ni wajibun, Ni faradhi uifunge, lakini wakati ukiwa katika safari, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia rahma ya kwamba kula, lakini utakapofika ile sehemu ambayo kwamba waenda, basi ulipe zile siku ambayo kwamba ulikula. Isiyo kama mimi ni msafiri ndio basi umekula ndio, la, lazima uilipe ile siku. Hii yote ni rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia mgonjwa akapewa nafasi, Ramadhan ni faradhi juu yako na wewe umekuwa ni mgonjwa, basi umepewa nafasi ya kula na kujitibu mpaka ufanyeje ugonjwa wako umalizike, lakini zile siku ambapo kwamba ulizokula uwe ni mwenye kuzilipa. Hii ni rehma kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, haikumalizikia hapo hapo, bal wanazuoni fuqaha wakaelezea kwamba mtu mzima mzee kibarusini hawezi pia kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsikitikia akamwambia, basi badili ya kufunga na wewe huwezi, ufanyeje? Utoe fidia, utoe muddatu min ta'am, muddu ile chakula. Watu wanafunga, wewe kula, lakini ikifika magharibi watu wanafungua, wewe utoe muddu min ta'am. Hii yote tunaoneshwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake ambao kwamba anawasikitikia, anawapenda. Haikumalizika hapo hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo kubwa ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anawatakia mapesi. Anawatakia nini? Mambo mapesi mapesi. Kwa hii Ramadhani ni moja katika asbab ya mtu kufanyaje? Kuingia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vitu vyote vimefanywa tashil, vitu vyote vimefanywa nini? Sahali sahali, ili uende ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kuonesha rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mja wake. Yatakana mja akumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkumbuka na kumpatia rehma, na yeye awe ni mwenye kukurubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yuridu bikumul usra, sisi kupatiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan hatutakiwi mazito. Ni wengine ambao kwamba wanafahamu kinyume kwamba kukaa na njaa, kutokula, kutokunwa kwamba ni mambo mazito sana tumepewa. La, sisi kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhan tukaambia bwana, msikule, msikunwe, muate wake zenyu wa halali, mukae mbali na wao. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuridu bikumul yusra, yuridu Allahu bikumul yusra. Mungu anawatakia mambo sahali sahali, anawatakia mambo mapesi mapesi. Hii ni fadhila kubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ummati Muhammad, waja wake, khairi kama hii, baraka kama hii, rahma kama hii. Walitukmilu liiddata, tuwe ni wenye kukamilisha hisabu ya Ramadhani. Hapa ndipo kuna mushkili mkubwa. Hisabu ya Ramadhani mara nyingi haikamiliki kwa tashwishi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa aya kama hii alituambia kwamba man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote ambaye kwamba atauona mwezi afanyeje? Awe ni mwenye kufunga. Kisha tuende katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatuelezea nini? Akatuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kufanyaje? Kwa kuona mwezi. Angalia hadithi namna ambayo kwamba ina ufasaha wake na namna ambayo kwamba una bayani kumbainisha mwanadamu akafahamu vizuri. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, Fungeni kwa kuona mwezi na mfungue pia kwa kuona mwezi. Basi tunaambiwa fa in ghumma alaykum fakmil iddata 30. Ikiwa kuna mawingu, ikiwa kuna dharura yote imefanya msione, basi kamilisheni. Ikiwa wewe hujauona, basi ingia katika kundi la kukamilisha. Hii kukamilisha watu wengi huikimbia na huipuza, lakini kuna hatari kubwa katika masiku. Kuna siku yaitwa yomu shak, hufai yomu shak kufanya ibada. Yomu shak kama hii imeelezwa, yoyote ambayo kwamba atafunga yomu shak faqad asa Abul Qasim, mtu huo amemwasi Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuasi ni jambo baya. Ikiwa wewe mwezi hujaona, basi hadithi haijakamilika hapo tu, basi imeingia mpaka nini kukamilisha. Hakuna kitu inaitwa warer, hakuna kitu kwamba wewe mimi sioni mpaka la. Ukifuata dini, ukifuata sharia, sharia ni jepesi na utafika vizuri. Kwa hivyo maksidi yetu ya khutba ya leo ni kuelezea rahma, na rahma ni ilianzia kuanzia Ramadhani ilipoanza mpaka leo ni 10. Sasa ndugu Muislamu, rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko siku zote. Haimaanishi kwamba rahma ni hizi siku 10 basi, la, bali watakuwa ufahamu ya kwamba siku 10 hizi ni akidun, zimetiliwa mkazo kwamba rahma ni nyingi kushinda siku nyinginezo. Lakini rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Al-Qur'an Al-Karim akisema rahmati wasi'at kulla shay'in, rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu, rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa juu. Sasa tuko katika 10 ambalo kwamba tunalingia kesho insha Allah Taala ni 10 la maghfira. Na maghfira ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Maghfira itaikana ujiandae, uombe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiomba maghfira, alikuwa akiomba toba, na yeye hana dhambi hata moja. Katika hadithi yake kitueleza nini? Kwamba yeye akimtaka Mwenyezi Mungu msamaha fi kulli yawmin 70 marra, hadithi nyingine inasema 100 marra. Huyu Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye kwamba amesifiwa na imeteremka sura mzima, Suratul Fathi, kuonesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuonesha fadhila ambazo kwamba amepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hadha ayatun ma'ruf. Hizi aya zasoma kila siku, kila mmoja anaelewa na kila mmoja anafahamu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa fathi, na moja fathi ambayo kwamba iliyopatikana ni zita ambayo kwamba zajulikana, zita za Badri zilipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kupatikana vita vya Badri, hii ni rahma. Uislamu uliinuka juu ukatangaa na ukafiri ukadidimia. Hii ni rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si Badri peke yake, kuna Ghazwat Hunaini pia ilipatikana kwa Ramadhani, kuna Fathi Makka ilipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi zote ni kuonesha rahma ambazo kwamba tumepatiwa sisi ummati Muhammad. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatiwa fathi, kila anapoenda kupigana anapata ushindi. Hii ilikuwa ameonesha fathi yake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ya kwamba tumekusamehe dhambi yako uliyoifanya na dhambi ambayo kwamba utaifanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Maasum, amehifadhiwa, hakufanya dhambi, na manabii wote hawafanyi dhambi, mursalina hawafanyi dhambi, lakini hii ni katika taadhiman. Mke wake Nana Aisha radhiallahu anha, yawm min al-ayyam akamsikitikia sana mume wake Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamwona ameswali sana mpaka miguu imevimba, mpaka miguu inapasuka pasuka. Akamwambia, ya Rasulullah, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amekusifu na amesema amekusamehe dhambi yako uliyofanya na dhambi ambayo kwamba utaifanya. Sikia Nana Aisha radhiallahu anha jibu ambalo kwamba alipewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwambia afalam akuna abdan shakura, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kanisamehe dhambi yangu niliyofanya na dhambi ambayo kwamba nitaifanya, nami siwi ni mja mwenye kuleta shukurani. Hii yaonesha ya kwamba ibada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ilikuwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama fuqaha wanatuambia shukurani siku zote kusema ashukuru bil lisan, yani ibada yako ndio inaonesha kwamba unashukuru. Ulimi unaweza kusema ashukuru lillahi, lakini ile ibada kuonesha kwamba wewe wazidisha katika khairat, hiyo yaonesha kwamba wewe unaleta shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Salman al-Farisi asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahutubia wakati gani? Akhiru min yawmi Sha'ban, mwisho mwisho mwezi mtukufu wa Sha'ban, mwisho mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatolea masahaba khutba, akawaambia ya ayuha nas qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, hakika imewafinika nyinyi watu mwezi mtukufu, mwezi mtukufu tena adhimun, mkubwa, mubarak, ambao mwenye baraka. Shahrun fihi lailatul, mwezi ndani yake kuna leila, kuna usiku, khairu min alfi shahrin, bora kuliko miezi alfu, yani ikimaanisha Lailatul Qadri. Shahrun ja'ala Allahu siyamahu faridatun, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kufunga ni faradhi. Wa qiyamuhu lailihi tatawuan, na kusimama usiku kufanya ibada ni sunna. Wa huwa shahru sabri, nao ni mwezi wa kusubiri. Kweli ni mwezi wa kusubiri, kwa sababu ibada yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atakaokumbuke katika hadithi al-Qudusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu amalu bin adam illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi'u bihi, akasema kila amali ya binadamu. Maana yake ni nini? Kila amali ya binadamu, kila amali unaifanya ushaambiwa jaza yake, malipo yake ambayo kwamba utalipwa hapa hapa duniani, illa saum, isipokuwa ni saumu. Saumu Allah subhanahu wa ta'ala asema fa innahu li wa ana ajzi'u bihi, saumu ni yangu na mimi ndio ambayo kwamba nitalipa. Walaysa kullu amalu lillah, kwani amali zote si za Mwenyezi Mungu. Swala ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Zaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haji kadhalika, zote za Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kuna siri, ndio wanazuoni tuambia as-sawm sirrun baina abdi wa rabbihi, saumu ni siri, ni jambo ambalo kwamba imefitika baina ya mja na Mola wake. Hapa katika husnu dhanni, Sote tumefunga, lakini kuna mtu pengine ni mgonjwa amekula, lakini hakuna mtu anayejua isipokuwa yule mja na Mungu wake na Mola wake ndiye anajua. Kwa sababu nini? Saumu ina siri, huwezi kujua. Yamkinika mtu akaingia ndani ya nyumbani kwake akafunga rumu yake na akachukua chakula akala mpaka akashiba, akafuta mdomo wake, kisha akatoka nje akasema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nani atajua mja yule aliingia ndani ya chumba kwenye rumu yake na akala isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio siri ya saumu. Na tukaambiwa kwamba saumu asabru, saumu ni kusubiri. Wama jazaa'ul sabru illa aljanna, na malipo ya kusubiri ni pepo utapewa. Wasabru thawabuhu aljanna kama qala sallallahu alayhi wasallam, kusubiri thawabu yake unalipa pepo yake, na sote tunatafuta hiyo pepo na sote tukimbilia katika hiyo pepo. Shahrun muasat, huu ni mwezi ambao kwamba watu kukunjuana, watu kupanana mapesi mapesi. Man fatara fihi saiman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika rehema ambazo kwamba hupatikana mwezi mtukufu wa Ramadhan, yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, kana maghfiratan lidhunubihi wa itqu raqabatihi minan nar. Mtu kama huu anapata jaza mbili, anapata fadhila aina mbili. Fadhila ya kwanza, mtu kama huu anasamehewa dhambi yake, na fadhila ya pili, mtu kama huu anapata thawabu ya kutoa kombozi, ya kutoa raqaba. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yaqusa min ajri shay'in, na utapewa thawabu. Thawabu gani? Za ule mtu ambaye kwamba aliyokuja kwako ukamfuturisha, utapata thawabu zake. Bal ule mtu hatakuwa ni mwenye kupunguziwa thawabu kama zake kwa sababu umekuja kumfuturisha, kwamba wewe ndio umemfuturisha thawabu pewe, la, yeye atapewa zake na wewe utapewa zako. Kwa sababu gani? Hii ni rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qalu ya Rasulullah, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakaanza kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, huku wakimwelezea na kusema kulluna laysa kulluna yajidu ma yaftiru lisaim, hakuna katika sisi sote kwamba tutaweza kufuturisha watu ambao kwamba wamefunga. Hii ilikuwa ni jambo ambalo kwamba masahaba kwa kupenda khairat na kupenda kujua mambo ya dini hakuweza kulinyamazia, wakaanza kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, matajiri watafuturisha ni sawa, kefu sisi maskini ambao kwamba tunakaa hivi hivi tutapata wapi thawabu kama hizo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yu'ti Allahu hadha thawaba man fatara sa'iman ala tamratin au ala sharabati ma'in au madhaqati labanin. Mambo matatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia akwamba thawabu kama hizi ambazo kwamba tunawazungumzia pia anapewa mtu ambaye kwamba atampatia ndugu yake aliyofunga tamri, tende moja tu. Wewe umepata tende mbili tatu, ukachukua moja ukampatia ndugu yako Muislamu na yeye afungue, kwamba kunywa maji, fungulia saumu, au maziwa kidogo tu ukampatia ndugu yako Muislamu, thawabu kama hizi zitakuwa na yenye kufikia. Yote haya tunaonyeshwa ni rahma ambazo kwamba tunapewa sisi. Ndio utaona watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, baadhi ya misikiti watu wanakusanyana nje, huwa akileta kaimati, huwa akileta tende, huwa akileta bajia, anaweka. Lengo ni nini? Lengo si kwamba tupenda sana kula, lengo kubwa ni kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba thawabu tupanane sisi maskini, lakini nikileta tende nikiweka pale, mwenzako akila Wewe utapata thawabu. Na ule ambaye kwamba ameleta bajia mwenzake akila atapata thawabu, na ule aleta andazi mwenzake akila atapata nini? Thawabu. Lengo kubwa ni kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wale maskini kusaidiana na wao wapate thawabu kwa kupanana vitu vidogo vidogo kama hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Suleiman, mwisho wake akituelezea waman saqa saiman, na mtu ambaye kwamba atamnosha, atampatia maji aliyofunga, saqa Allahu min hawdh, Allah subhanahu wa ta'ala atakunosha na wewe katika haudh. Haudh ni birka ambayo kwamba iko hiyo, sharbatun la yadhmau ba'daha, ambapo kwamba utanoshwa kinywaji ambapo kwamba wewe hutasikia kiu tena milele, hata yadkhula aljannata, mpaka utaingia katika pepo ya Allah. Wa huwa shahrun awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mwezi kama huu ambao kwamba mwenye zina sifa kama hizi, mwanzo wake ni rahma, kama tulivyotangulia kuelezea ndugu Waislamu, siku 10 hizi ambazo kwamba za rahma, je, tumeweza kufaidika nazo, tumpata ghanima? Na kama bado kuna siku 10 zinaingia sasa za maghfira, tafadhali fanya bidii upatilize siku 10 hizi za maghfira. Sote tuna madhambi, bali tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zikimalizika siku 10 za maghfira, kuna siku 10 zingine za itqu minan nar, watu kuwatwa huru na moto. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa haya matatu ambayo kwamba tumezungumza kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasatan siku 10 za mwanzo za rahma, Mwenyezi Mungu atuweke katika rahma yake na atuingize katika pepo yake bighairi hisabin.